Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina. Kituo cha kuzuia na kudhibiti ugonjwa barani Afrika, Africa CDC, kimesema bara hilo linashuhudia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa homa ya nyani. Africa CDC imeeleza kuwa bara hilo limeorodhesha wagonjwa wapya 4,000 wa homa ya nyani wiki iliyopita, huku ikitoa wito wa chanjo dhidi ya ugonjwa huo ambao zilitarajiwa kuwasili wiki hii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, japo zimechelewa. Mkuu wa kituo hicho cha kudhibiti magonjwa barani Afrika, Daktari Jean Kaseya, amesema watu 81 wamefariki kutokana na ugonjwa huo wiki iliyopita barani Afrika na kufikisha idadi ya jumla ya vifo 622 na wagonjwa 22,863. Umoja wa Ulaya na Marekani imeahidi kutoa dozi 380,000 za chanjo dhidi ya homa ya nyani kwenda barani Afrika. Idadi hiyo hata hivyo ni chini ya asilimia 15 ya dozi ambazo mamlaka imesema itahitajika ili kukabiliana na mlipuko wa homa ya nyani nchini Kongo, kitovu cha dharura ya afya ya umma duniani. Kamati ya Baraza la Usalama la UN inazingatia kuwawekea vikwazo majenerali wawili wa kikosi cha wanamgambo wa RSF Sudani kwa kutishia amani, usalama na utulivu wa nchi hiyo kupitia ghasia na ukiukwaji wa haki za binadamu. Marekani imependekeza rasmi kuwawekea marufuku ya kusafiri na kuzuiwa kwa mali zao mkuu wa operation wa RSF Osman Mohamed Hamidi na kamanda wa RSF magharibi mwa Darfur Abdurrahman Juma Balkara. Iwapo wawili hao watafanikiwa kuwekewa vikwazo, itakuwa ni mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kuweka vikwazo kutokana na vita vinavyoendelea nchini Sudan na ambavyo vilizuka katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo wa RSF. Kamati ya Baraza la Umoja wa Mataifa yenye wanachama 15 hufanya kazi kwa muundo wa maafikiano. Iwapo hakuna mtu atakayepinga mapendekezo hayo ya kuwekewa vikwazo makamanda hao wawili wa RSF kufikia Ijumaa mchana, basi moja kwa moja vikwazo hivyo vitatekelezwa. Na hatimaye kaimu waziri wa nishati wa Lebanon Walid Fayad amesema meli ya Algeria inayobeba mafuta yanayohitajika kwa haraka imewasili nchini humo. Meli hiyo iliyobeba tani 30,000 za mafuta imewasili kwenye pwani ya kituo cha mafuta cha Tripoli kaskazini mwa Lebanon. Meli hiyo imeelezwa kutia nanga karibu na matanki ya kuhifadhi mafuta, ikitoa zawadi kutoka kwa serikali ya Algeria kusaidia Lebanon kuendesha mitambo yake ya umeme. Waziri huyo wa nishati wa Lebanon ameonyesha matumaini kuwa mitambo mikuu ya umeme ya nchi hiyo itaanza kufanya kazi ifikapo kesho Alhamis, na kwamba ugavi wa umeme unatarajiwa kuongezeka hadi saa 8 hadi saa 9 usiku. Mtambo wa mwisho wa umeme uliokuwa unafanya kazi katika nchi hiyo ulikumbwa na mgogoro, ulifungwa katikati ya mwezi Agosti kutokana na ukosefu wa mafuta. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina.